Niendelee kutoa pongezi kwa wale wote waliojitosa katika vinyang'anyiro vya udiwani, ubunge katika maeneo tofauti tofauti ndani ya Geita, hususan katika majimbo haya manne, na leo tupo katika jimbo moja la hapa Geita mjini. Nikitizama kwa taasisi ambayo sisi tunaiongoza, tulijenga hamasa kuwahakikishia vijana wenzetu tutawaunga mkono, na tathmini nilizonazo, vijana kati ya majimbo yote manne walijitosa vijana 15, ambao kipekee wawili wanapeperusha bendera katika jimbo la Busanda na Katoro. Vijana oye! Lakini katika madiwani wote waliojitosa mkoa mzima walikuwa madiwani vijana 60, 40 wakarejeshwa kwenda kuomba ridhaa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini katika zile kura za maoni ni kata 11 walipeperusha bendera vijana, kati ya vijana 60 wote walioomba ridhaa na 40 kuambiwa haya, sogeni hatua ya mbele. Vijana oye! Ukitizama katika tarafa zetu, zile tarafa wamebainika vijana wanne wameibuka kwenda kuwa madiwani wa viti maalum. Wanawake oye! Wanawake ambao ni vijana wenzetu. Niseme nisiseme? Leo nimefurahishwa zaidi kumuona Mheshimiwa Temba, diwani mstaafu, akiwa hapa. Nimefurahishwa zaidi kumuona kaka yangu Mheshimiwa Kanyasu akija kuonyesha kwamba haijalishi yote, tunapokuwa tunaitafuta dola ni muhimu na ni lazima tuvunje makundi. Chama kwanza, chama kwanza, mtu baadaye. Chama kwanza. Kwa hiyo kwa kupelekea hilo, niombe niendelee kuwasihi wanachama na wakereketo wote wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwa wamoja, wenye upendo, mshikamano, ili azma yetu itakapofika tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu, kazi yetu inakuwa nyepesi. Tunachukua, tunaweka, tunachukua, tunaweka. Sasa kuchukua huko ni kwa sababu utekelezaji wa ule mkataba makini na mahiri kati yetu sisi na wananchi umetekelezwa kwa kiwango kikubwa sana. Tukizungumza mkataba huo ni ile ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 mwaka 2025. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Dr. Samia ameupiga mwingi hadi chechi, ameupiga mwingi hadi, lakini pia mpira umefanya nini? Umepotea eh? Hapo vipi? Dr. Samia oye! Aliposimama trilioni 1.44 ambayo imetekeleza ilani iliyopita ya 2020 2025. Nani kama serikali ya CCM? Pochi la mama lilifunguka kweli kweli, na pochi hilo kama limegusa rika zote, sisi tunaona vijana tumependelewa kwa kiwango kikubwa. Dr. Samia oye! Kwa uchache ukizungumza trilioni hizo 1.44 zimefanya nini Geita, utabaini kwamba imegusa miundombinu ya afya, elimu na kadha wa kadha. Lakini kwa uchache tuna hospitali ya manispaa ambayo imegharimu takribani milioni 900. Mamilioni ya mama oye! Mamilioni ya Dr. Samia oye! Lakini ukarabati wa shule ya msingi Nyanza ambao umegharimu takribani milioni 100 kwa ilani iliyopita. Ujenzi wa shule ya msingi Kivukoni kwa takribani milioni 85 kupitia mfuko wa TASAF. Utekelezaji wa ilani oye! Madarasa katika shule ya msingi Mkoani takribani milioni 120. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Yapo madarasa mawili ya shule ya msingi Mkoani yamegharimu takribani milioni 25. Mama Samia, Mama Samia. Lakini vile vile hapa Kalangalala upendeleo mkubwa umefanyika kupitia ujenzi wa soko ambao umefanyika katika mtaa wa Mkoani kwa takribani milioni 30. Naogopa nasema kweli, Wana Kalangalala, soko limejengwa halijajengwa?